Bwana harusi mtarajiwa, kwema?
Kwema ndugu yangu, namshukuru Mungu.
Mzima? Kwema?
Kwema kabisa kama unavyoniona.
Wapi?
Kama unavyoniona.
Na mtu anasemaje? Mama mtu mtarajiwa.
Ama mtu yuko poa, mzima wa afya kabisa, namshukuru Mungu kwa hilo.
Ana enjoy maisha ndo haya.
Ana enjoy, sasa anafanya maisha ndo haya. Usipo enjoy maisha yako utakao enjoy maisha gani tena kaka?
Eh bwana, tuanzie hapa. Azam FC ndo kama hivyo unavyoiona, msimu huu umeanza kwa kusuasua kidogo, pengine labda inaleta taswira gani haswa, japo kocha ni mgeni, ana mechi moja, ametoa sare. Hii pengine inawapa motisha namna gani haswa kuhakikisha msimu huu mnafanya vizuri kama msimu wa mwaka jana?
Kwanza kabisa hatujaanza kwa kusuasua kwa sababu ukiachana na sisi kuna wengine huko wameshapoteza mechi karibia zote. Alafu na sisi ndio mechi yetu ya pili. Kwa hiyo kutoa sare michezo miwili sio kwamba ndo tutashindwa labda katika malengo ambayo tumejiwekea. Bado kuna mechi nyingi sana mbeleni. Kwa hiyo naamini na kwa kuwa mwalimu huyu mpya ameshakuja, na naamini kwa mechi ya juzi na mimi atafanyia marekebisho mahali ambapo tumekosea, kwa sababu mechi ya juzi kama umeifuatilia tumetengeneza chance nyingi sana, lakini tu ni sisi wenyewe tu katika umakini wa kumaliza finishing. Kwa hiyo naamini kwa walimu pia watalifanyia kazi hilo siku hizi za mazoezi, na naamini tutafanya vizuri zaidi kwa sababu mechi bado ziko nyingi, bado ziko nyingi sana, na naamini sisi msimu huu tutakuwa bora bora zaidi ya msimu uliopita.
Tofauti wa kocha huyu na kocha aliyomalizika, labda unauona tofauti wa kocha uko wapi kati ya huyu na Yusuf Dabo?
Kwa upande wangu mimi siwezi kusema kocha huyu yuko vipi na Dabo alikuwa vipi, kwa sababu wao waliplay part yao kama makocha na mimi kama mchezaji nitaplay part yangu kama mchezaji, kwa sababu mimi mwalimu ndo na siku naye moja tu ambaye nimefanya naye mazoezi, kwa sababu tulikuwa national team. Kwa hiyo tunaendelea kufanya na kusema kwamba sijui mwalimu huyu yuko vipi na Dabo alikuwa vipi. Mimi nitaendelea kuwa katika position yangu ya uchezaji, mimi nitafanya kazi kama mchezaji na yeye mwalimu ataplay part yake kama kocha.
Mechi karibia msimu wa mwaka jana takriban mechi 8 tulikuwa tukikushuhudia unaanza kadri muda unavyozidi kwenda, pengine labda tukamtarajia Chilambo namna gani msimu huu?
Kikubwa zaidi kwanza nachomuomba Mungu kwamba zaidi azidi kunipa afya, aniepushe na majeraha. Mimi kama mchezaji nitaendelea kupush katika position yangu ili niweze kumshawishi mwalimu na kuendelea kupata nafasi zaidi. Kikubwa ni hiyo kwamba kumuomba Mwenyezi Mungu wangu azidi kuniepusha na injury na nisipate kitu chochote ambacho kitaweza kunifanya mimi nisiwe katika hali yangu ambayo naweza kufanya kazi kwa ajili ya kuitumikia timu yangu.
Chilambo, huwa mnapokwenda kukutana na mechi kubwa, huwa kuna kitu gani haswa mnakijadili kuelekea katika mchezo mkubwa?
Kitu ambacho tunakijadili tunapoenda kucheza mechi kubwa, kwa sababu unajua kwa upande wetu sisi hapa sisi mechi zote tunazichukulia kiukubwa, lakini tu the way timu ambayo tunaenda kuface nayo inakuwa ni tofauti. Yaani kwa mfano labda tukienda kucheza mechi labda na tumecheza mechi juzi na Pamba, ni mechi umeona ni mechi ilikuwa ni ngumu. Kwa upande wetu sisi hapa sisi mechi hiyo tuliichukulia ni kubwa, sio kama labda tumetoa sare kwa sababu sisi tuliwachukulia kama underdog, sijui kwa sababu ndo wamepanda pia nao msimu huu wanacheza. Hapana, sisi mechi ile pia tuliichukulia katika ukubwa, lakini unapoenda kucheza na mechi labda Yanga na Simba, the way approach inakuwa inabadilika tu, kwa sababu wale kule na wao pia wana wachezaji wengi ambao experience, wachezaji wa professional wengi ambao wamecheza maligi mbalimbali. Kwa hiyo ni kitu ambacho zaidi ambacho tunakiongea ni kwamba tunaenda kupambana na timu ambayo tunajua kabisa kwamba ina wachezaji wengi experience, wengi ma professional, wengi wazawa ambao wanafanya vizuri katika ligi yetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi wenyewe tunajipush, tunasema kwamba bwana, hii mechi ya leo ni big game. Kwa hiyo lazima tupambane, tujitolee kwa nguvu zetu zote ili tuweze kufanikisha kupata matokeo.
Kitu gani haswa ambacho hautokisahau kamwe katika maisha yako na historia ya mwaka 2024 2025 katika scenario nzima ya mpira wa miguu chini ya kocha Dabo?
Kiukweli
Tukio hii pia ni ambalo tulikumbuka.
sijajua, yani sikumbuki kama kuna tukio lolote ambalo kwamba labda nilikuja likatokea kipindi Dabo yupo mimi ikatokea labda nijute
Hautokuja kulisahau.
kutokuja kulisahau.
Yaani labda kama uwanjani ulipokuwa ukifunga goli, nakumbuka kuna shuti moja ilifanya setup.
Yeah.
Tukio lipi ambalo hautoweza kulisahau? Yaani ukikaa chini ukikumbuka unasema 2024 kweli nilifanya kitu.
Tukio ambalo siwezi kulisahau ni kwamba Ile mechi ambayo unaisema wewe kwamba nilifunga goli ile mechi nilivyokuwa, yani kabla tu ile ya mechi mwalimu mwenyewe aliniambia kwamba kuwa tayari, na licha ya mechi hiyo mimi muda wote nakuwa niko tayari kwa sababu mimi ndo ni kazi yangu.
Hiyo ilikuwa nje.
Ilikuwa nahisi ni mechi hii hapa hapa, lakini nilikuwa sub.
Si ndio? Si nje.
Lakini pia muda ule ambao naingia akaniambia leo utafanyaje? Utafunga. Na kweli namshukuru Mungu nimeingia nikapata chance nikafunga. Yeah.
Unajisikiaje hasa unapokuwa unacheza right back wing, unakimbia na kwenda kumwaga majalo katikati? Kitu gani hasa ambacho huwa unashawishika hasa kwenye kupanda na kwenda kushambulia na kuhakikisha unarudi kwenye nafasi yako kwa ajili ya kukaba ili mradi maafa yasije yakatokea katika swala zima la ubeki?
Kwanza kabisa mimi ni nafanya ulinzi. Kazi yangu ya kwanza kabisa ulinzi. Afu nafuatia ndo kufanyaje? Kwenda kupeleka support kwa ajili ya kwenda kushambulia. Kwa kitu ninachokiangalia kwamba labda mpira ukiwa side ya fullback wa kushoto, mpira ukiwa side ya fullback ya kushoto, mimi nikae position gani ili hata kama mpira ukija huku ili nipate advantage ya kwenda kufanyaje? Kwenda kushambulia, kufanya kazi yangu nyingine, ili nikishamaliza niwahi pia kurudi kwa ajili ya kutimiza jukumu langu ambalo la ulinzi kwanza. Afu hayo mengine ndo yanafuata.
Siku yako ya kwanza wakati unaitwa katika kikosi cha timu ya taifa, uliposikia jina lako linatajwa, ulijisikiaje kwanza?
Kwa upande wangu mimi nijisikia faraja sana kwa sababu japokuwa sio mara ya kwanza kuitwa timu ya taifa, lakini hata kipindi huko Kimposen nilikuwa nimeitwa, lakini pia kwa sababu mimi ni mchezaji afu na mimi ni Mtanzania ambaye ni Mtanzania kweli kweli, pia katika ndoto zangu na hata kipindi niko mdogo nilikuwa namwambiaga sana mama, na ndoto sana kubwa za kuja kuja kutoa jasho langu kwa ajili ya kupigania nchi yangu kwenye swala letu la mpira. Kwa hiyo kwanza najivunia kuitwa japokuwa sijapata nafasi ya kucheza katika mechi. Kwa hiyo naamini kila kitu kinakuja kwa wakati. Kama nilikuwa nimeshajiwekea nadhiri mimi mwenyewe toka kipindi niko mdogo kwamba natamani siku nije kutoa jasho katika nchi yangu, mpaka sasa hivi imekuja stage kwamba naitwa timu ya taifa. Kwa hiyo naamini tu wakati utafika. Kila yani kitu kikubwa tu kwamba ni naomba Mungu wangu azidi kunijalia, ya kila kitu kitawezekana.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Azam FC unawaambia kitu gani sasa?
Mashabiki wa Azam FC kwamba wasitukatie tamaa, kwa sababu hii ndio kwanza mchezo wa pili. Ingekuwa tumefungwa ingekuwa shida kidogo, kwa sababu katika mpira kuna matokeo matatu. Matokeo ambayo pia yanaweza kukufanya ukawa sawa ni ukishinda au kutoa sare. Sasa sisi katika matokeo matatu sisi tumepata mojawapo ya sare, lakini hatujafungwa. Kwa hiyo sisi mashabiki tunawaomba wazidi kutupa support, wajitolee. Wenzetu wakubwa Yanga na Simba wanafanikiwa pia kwa sababu wanapata support kubwa sana ya mashabiki, wanakuja kuwa support, yani kuwa support. Lakini sasa sisi tunaomba pia mashabiki waje kutusupport, na wanapokuja hapa hata kama tutakuwa tunafungwa tukitoa sare, wasituzomee, wasifanye kitu chochote kibaya ambacho pia kitatuvunja sisi moyo, kwa sababu sisi hii ndo kazi yetu na sisi tunahitaji sana support yao. Yeah.
Shukrani sana.
Nakubali.